Ni safari ya zaidi ya kilomita 70 iliyochukua masaa karibu 4 kutoka Njombe mjini mpaka katika kijiji cha Kanikelele chenye watu zaidi ya 3,000 kilichopo katika kata ya Lupembe, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Safari iliyoanza majira ya saa 2 kasoro asubuhi Mei 15. Safari hii iliyotubeba wana Kings Drive kuja hapa Kanikelele ilijaa hisia, matamanio, shauku ya kutaka kujua ni kijiji cha aina gani. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini tuko hapa? Ngoja nikueleze. Wizara ya Afya ilitangaza matokeo ya mashindano ya usafi wa mazingira ngazi ya halmashauri ya vijiji yakihusisha jumla ya vijiji 274, ambapo kijiji hiki cha Kanikelele kikaibuka kuwa mshindi wa kwanza kwa kupata 100% ya alama zote, kikifuatiwa na kijiji cha Kivitu kilichopo kata ya Igongolo halmashauri ya wilaya Njombe ambacho kilipata 99% na nafasi ya tatu ikikamatwa na kijiji cha Ugabwa kilichopo kata ya Lupalilo wilaya ya Makete kwa kupata 98%, vyote vikiwa kutoka mkoa wa Njombe. Ukimya na utulivu wa kutosha umetawala mwanzo kabisa wa kijiji, upepo ukivuma kwa stara, huku hali ya hewa ikiwa mchanganyiko wa baridi kiasi na joto. Shauku zinatujaa. Je, wanasafisha mpaka kelele? Nini maana ya utulivu huo? Au hakuna watu?
Hii kutoka mkoani Njombe nchini Tanzania, Kings FM imetembelea kijiji cha Kanikelele, kijiji ambacho namba 1 kwa usafi nchini Tanzania. Tumetia timu hapa wasaa huu. Lakini kutoka Njombe mjini mpaka kufika katika kijiji hiki hapa ambapo tulipo ni takriban kilomita 70 ukitumia usafiri wa gari mpaka kufika hapa. Na hapa manake ni katika halmashauri ya wilaya ya Njombe ndiko ambako kinapatikana hiki kijiji hapa nchini Tanzania. Lakini unapokuwa safarini kutoka Njombe mjini mpaka kufika hapa tulipo katika kibao hiki unachokiona, hakuna lami barabarani. Yaani tunasafiri tu kwenye mabonde, yes, milima, lakini lami hakuna kabisa. Unaweza kujiuliza pengine na wanaongoza katika hali ya nini, ya usafi.
Safari inaendelea mpaka zilipo ofisi za kijiji, ambapo ndipo mwenyeji wetu aliko. Tunakutana na mwenyekiti wa kijiji na viongozi wengine.
Odi odi.
Kabla kuwasalimia.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Hapa ni Kanikelele, hii ni ofisi ya mtendaji. Kwa maana hiyo karibuni sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni hapa Kanikelele. Hapa tulipo ni ofisi ya kijiji. Kwa maana hiyo nawakaribisha sana ili tuweze kuendelea na kile ambacho tulichokusudia kifanyike. Nasema karibuni sana. Sisi hapa ndio wana Kanikelele. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji, naitwa Amri Godfrey Pembe, ndio msimamizi mkuu. Tuko na mtendaji wangu hapa na tuko na mhudumu wa afya ya msingi na mwenyekiti wa kitongoji, maana sisi tunafanya kazi as a team.
Mtazamaji na msikilizaji wa Kings FM, kama tulivyokueleza tumeingia katika kijiji cha Kanikelele, kijiji namba 1 nchini Tanzania kwa usafi. Na tunapoingia hapa nataka tukuonyeshe tu vitu vya tofauti ambavyo pengine hata pale mjini kama mko na serikali yenu ya mtaa unaweza ukaona kwamba kuna utofauti hasa. Kwa nini kijiji hiki pengine kimestahili. Unapoingia tu moja kwa moja kwanza hapa unaweza ukaona unakaribishwa na kizimba cha taka. Unaweza ukaona, sidhani kama pale kijijini kwenu ama pale mjini mnapoishi kuna nini ambacho mmekiweka kama kihifadhia taka unapoingia tu pale katika ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Hapa unaweza ukaona na unaelekezwa kwamba tupa taka hapa. Kimejengwa vizuri, wametumia vyema kabisa rasilimali ambao kama vile ambavyo unaweza kuona. Lakini si hilo tu, unaona garden iko nzuri tu ya kutosha mbele ya ofisi hii ya mtendaji, na mwenyekiti wa mtaa pia anapatikana hapa. Hapa kuna kibao kinakuelekeza chooni. Naamini hata tukienda chooni unaweza ukaridhika kabisa na hali ambayo unaweza ukaikuta. Sijafahamu pale mjini katika ofisi yenu ya kata kama kuna maelekezo ya namna hiyo. Lakini unaweza ukaangalia sifa nyingine hapa. Unaweza ukaona hapa hili ni pira la gari, tairi ya gari. Kule mjini unaweza ukakuta kwamba pengine matairi haya yapo tu yamewekwa, yametupwa, watu wanakalia na vitu kama hivyo. Lakini hapa kijijini Kanikelele unaona wametumia vizuri kabisa kama sehemu ya kufikisha ujumbe. Usichukulie poa, nyumba ni choo. Maanake unapoingia tu hapa ofisini basi unapewa ujumbe mahususi wa namna hiyo. Tunaelekea ofisini, na unapoingia ofisini sasa unaweza ukalinganisha pia na ofisi ya pale mtaani kwenu. Je, nikikanyaga hapa mimi nakanyaga kwenye malumalu. Naingia kwenye malumalu. Pale mjini pale tuna ofisi yetu moja ya mtendaji. Hakuna kitu kama hiki, lakini hiki kinapatikana kijiji cha Kanikelele, zaidi ya kilomita 70 kufika mpaka hapa kutoka Njombe mjini. Ukiingia pia kile ambacho unaweza kukiona, ukiangalia hapa unakaribishwa na ramani ya kijiji.
Tunaelezwa kuwa liko eneo zuri lenye utulivu ambalo hata chini tutakaa na tutaondoka tukiwa wasafi, licha kuwa msimu wa mvua unaelekea mwishoni, ili tuketi tuzungumze kwa nini miguu yetu imetoka makao makuu ya mkoa mpaka hapa Kanikelele.
Mtazamaji na msikilizaji wa Kings FM Radio, karibu sana. Mimi ni Mfaume Pastori na niko na Dora Kacheche, lakini tuko na wananchi wa kijiji cha Kanikelele nchini Tanzania. Hiki ni kijiji namba 1 kwa usafi nchi nzima, kama ulipata kusikiliza ama kuona taarifa kutoka Wizara ya Afya. Mashindano yalifanyika na ya usafi katika majiji, halmashauri na vijiji. Lakini kijiji namba 1 nchini Tanzania kwa usafi ni kijiji cha Kanikelele ambacho kinapatikana katika mkoa wa Njombe na katika halmashauri ya wilaya ya Njombe. Huku ndiko ambako tuko hivi sasa. Na hapa kulia kwangu ni mwenyekiti wa kijiji, yeye ni ndugu Amri Lupembe. Lakini ukitazama hapa kushoto kwangu, wa kwanza kabisa pale kaka yetu, yeye ni mtendaji anaitwa Epimac Njelekela. Yeye ndiye mtendaji wa kijiji hapa Kanikelele. Lakini tuko na mwenyekiti wa kitongoji, yeye ni Jacob Mtandi, yule pale wa kwanza kabisa unamtazama kavaa koti. Lakini pia tuko naye pia mhudumu wa afya wa kwanza kabisa pale, ndugu yetu Oresto Daniel. Tuko hapa kijijini tumewatembelea leo hii, lakini yako mambo kadhaa ambayo tunataka tuyafahamu. Tunapoanza pengine mjadala wetu hapa, ningelipenda tu pengine kwanza mwenyekiti atueleze kijiji chake kina idadi ya watu wangapi hapa kijijini. Mwenyekiti, hebu tueleze.
Kiufupi kijiji chetu kina wananchi wasiopungua 3,017.
Yeah.
Alafu sambamba na hilo, ila idadi kubwa imezidi, wanawake lazima wazidi.
Ndio.
Kwa maana hiyo wananchi wetu au wananchi wangu wenyewe wanajishughulisha na shughuli za kilimo.
Sawa. Manake hapo kwenye wananchi, manake tunaambiwa wanawake wanaweza wakawa zaidi ya 1700.
Ndio.
Si ndio eh? Sawa. Alafu pengine ndio nilikuwa nataka nije sasa hapo katika swala pengine la shughuli za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika huku ni zipi? Lakini fahamu ya kwamba kutoka Njombe mjini mpaka kufika Lupembe hapa tulipo ni zaidi ya kilomita 72.
Mpaka hapa ambapo tulipo. Shughuli gani za kiuchumi ambazo mnazifanya hapa, shughuli kuu hasa?
Shughuli kuu ambazo zinafanyika hapa kijijini, asilimia kubwa wananchi hapa wanajishughulisha na kilimo cha mazao yafuatayo. Mazao ya biashara kuna chai, kahawa, parachichi, migomba, na kama unavyoona mbele yetu kidogo hapa kuna miwa na mazao mengine madogo madogo, mboga mboga pamoja na mboga mboga.
Okay.
Sawa, baada ya kufahamu sasa shughuli ambazo zinafanyika hapa, ukiangalia kilimo na swala zima la ufugaji, sasa kilichotuleta moja kwa moja kuangalia namna ambavyo kijiji hiki kimejielekeza katika usafi wa mazingira. Maanake usafi wa mazingira ukiacha usafi tu, lakini kuna utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini pia kuweka mazingira, kwa sababu ukijaribu kupita unaona kuna mahali ambapo watu wamepanda maua, lakini watu wamepanda mboga mboga, watu wamepanda nyasi na maeneo mengine. Sasa kijiji kimeshinda namba 1 Mfaume nchini. Nchini unajua, sio wilayani, nchini. Hili ni jambo la kipekee. Lakini naambiwa kwamba hii si mara ya kwanza kwa Kanikelele kuweza kushinda. Mara ya kwanza walishinda mwaka 2017. Kwa hiyo mwenyekiti atatueleza hii kampeni ya usafi wa mazingira ilianza mwaka gani, mwenyekiti?
Kimsingi sisi kwa ujumla kijiji chetu usafi ni kitu kilichowekwa kipaumbele toka miaka mingi, kuanzia mwaka hasa hasa toka yalivyoanza kuzinduliwa haya mashindano ya usafi mwaka 2015 ndio tulianza operation hii, japokuwa hata huko nyuma usafi ulikuwa unazingatiwa. Kimsingi ndio tuliingia kwenye kampeni hii moja kwa moja. Sambamba na hilo ndio kama tulivyoeleza mwanzo kwamba tulishinda awamu ya kwanza kulingana na uzoefu ule ndio uliopelekea hadi size tushinde, kwa sababu hatukurudi nyuma, tulizidi kusonga mbele na wananchi walikuwa wamesha kuwa tayari, wameshaelewa nini maana ya usafi.
Neno tabia lina maana nyingi kulingana na muktadha unaotumika kwa ujumla. Tabia inaelezea mienendo, desturi au mwenendo wa mtu au kiumbe kingine, ambapo kwa mwenendo wa kijamii tabia inaweza kumaanisha jinsi mtu anavyojichukulia na kujionyesha mbele ya jamii, na hii inajumuisha adabu, heshima na namna ya kuwasiliana na wengine. Hii pia inahusiana na jinsi mtu anavyotenda katika hali fulani, bila kusahau mazoea ambayo yanaweza kuwa mazuri au mabaya.
Moja, wananchi wa hapa tabia yao ni kupenda usafi. Kwa hiyo kauli mbiu yetu sisi, mtu ni afya. Mtu ni afya, alafu tukienda kwenye mazingira ndio tunaenda pamoja. Ukichanganya mtu ni afya, unaenda moja kwa moja kwenye usafi wa mazingira kwa ujumla. Kwa maana hiyo unaingia kwenye mambo ya choo. Choo ndio kipaumbele, kwa sababu mtu kila uchafu lazima uzulike, kwa vyovyote vile lazima utaugua. Kwa maana hiyo kipaumbele chetu ni cha namba moja, mtu ni afya, choo kwanza. Na ndio maana pale umeona kuna vitu tumeviorodhesha humo. Kwanza usichukulie poa, choo ndio kila kitu.
Nyumba ni choo.
Ndio. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema hivi. Kwa hiyo sisi hatuigizi. Sisi hatuigizi, na ndio maana mpaka saa hizi kwanza nimshukuru hata waziri wa afya Ummy Mwalimu kwa kutuona sisi kwamba tunafaa, na waliokuja huku walijiridhisha. Na hata tulivyoenda kule Ummy Mwalimu tulionana naye na akatupongeza sana, na hatutamdondosha, tutaendelea kupambana hadi kuhakikisha kwamba usafi unasonga mbele.
Yaani kitu ambacho kipo tofauti, kwanza wananchi wanatuheshimu sisi viongozi.
Ndio.
Viongozi wanatuheshimu sana. Pia wananchi wenyewe ni waelewa. Hatupati tabu. Tukishawaelekeza jamani kuna jambo hili na hili na hili, tunashirikiana pamoja. Hiki ndio ambacho kinatufanya tushinde. Sasa tupo pamoja na wananchi, tunashirikiana, tunashikamana. Umeona? Hakuna uzembe. Kwa hiyo kama kuna mwananchi yoyote ni mzembe, tunashirikiana. Bwana, kwa nini wewe unafanya hivi? Unataka kutudondosha? Umeona? Unataka kutusababishia magonjwa. Kwa hiyo hiki kitu ambacho tunafanya sisi tuwe tunafanya kazi kwa urahisi. Ndio maana tunashinda, wananchi pamoja na viongozi, serikali ya kijiji tupo pamoja. Yaani hatuna mambo ya kupindisha pindisha. Tukisema bwana hapo kuna hiki na hiki, pia hizi sheria pia zinatusaidia pia. Zinatusaidia. Ndio maana tunashinda. Pia Namshukuru pia Mheshimiwa Mbunge Enos Edwin Swalle kwenye ziara zake akishafika hapo kijijini kwetu, hili pia naliongelea la usafi. Kwa hiyo tunakuwa pamoja na yeye, ndio maana tunashirikiana kwenye swala hili. Nampongeza sana anapokuwa anakuja na wananchi wanapoona Mheshimiwa mbunge naye anasisitiza hilo, hili ni jambo ambalo hili ni serious. Kwa hiyo tunashikamana. Hakuna ugumu wowote ambao sisi tunaupata sisi viongozi, kwa sababu wananchi na sisi tupo pamoja.
Katika kufanikisha hii shughuli ya kampeni ya afya na usafi wa mazingira, jambo la kwanza kama walivyozungumza wenzangu, ushirikiano ni lazima. Tunazo kamati za vitongoji, tunazo kamati ya CLTS ya kijiji, lakini kiujumla tunao viongozi wetu wa serikali, kwa mfano mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, pamoja na wananchi kiujumla, tunashirikiana vizuri, kwa sababu kuna mazingira tukikosa uhusiano mzuri kati ya viongozi wa ngazi wakubwa, kwa mfano waheshimiwa wabunge, kama asingekuwa naye mtiifu, ina maana hata wananchi wangeona kama hii kampeni haina umuhimu. Lakini kwa vile mheshimiwa mbunge mwenyewe amekuwa ni mtiifu, yani akifika hapa naye anatii hizo sheria ambazo ziliwekwa na wananchi. Kwa hiyo tunaamini ushirikiano wake ndio na yeye ni chachu katika kufanikisha shughuli za maendeleo. Jambo jingine ni kwamba usimamizi mzuri wa sheria. Tunazo sheria ambazo zilitungwa na wananchi wenyewe. Baada ya kuzitunga zile sheria wananchi wenyewe, na wananchi wenyewe bado walivyozipitisha, kwa maana hiyo sisi serikali kazi yetu, kamati pamoja na serikali kazi yetu ni kuzisimamia, na wananchi wanazifuata vizuri, kwa sababu zile sheria mtu akitozwa faini sio kwamba analipa kienyeji, anapewa na risiti kwamba faini yako uliolipa ni halali.
Lazima kuzunguka kaya kusio na nyasi. Umeona, kwe mazingira yawe safi. Bomba lile la kutolea hewa, lile bomba kule nje ya choo lazima liwepo. Umeona, mlango ambao unafungika ndani na nje. Sio mlango unaenda chooni unaanza yani unaanza kuumia. Umeona, lazima uwe unafungika. Ndani kuna komeo na nje kwa na komeo. Hata kama kuna mtu yupo ndani, ukisukuma ule mlango usifungue, usinani. So ule mlango unakuwa unaenda tu moja kwa moja unasukuma ndani unamkuta mtu. Umeona?
Au linawekwa pazia la kitenge.
Au liwekwa panzia. Umeona?
Au ile hatari yake, unajua ukikutana umaki nje kwa kuna kufuli likifungwa unajua kuna mtu.
Ndio.
Lakini sasa lisipofungwa unafungua mpukutu, unashangaa mtu kaingia. Au unabidi uanze kukohoa.
Wazo. Kwa hiyo hivyo vitu ni moja ya vitu ambavyo vimetusababishia pia kushinda. Taka, mashimo ya taka yawe mawili. Taka ngumu na taka laini. Umeona? Maji ya kuchemsha lazima yawepo. Umeona? Choo kio kinafungika ndani na nje. Umeona? Na vitu vingine vingi vingi. Na eneo nzima la nyumba kwenye kaya kuwe na usafi.
Kanikelele wao wanasema usafi ni wajibu wa kila mtu. Je, hii ni mara yao ya kwanza kushinda?
2017 tulishinda, tulipata pikipiki aina ya Yamaha ambayo tunayo hapa sasa hizi tunatembelea, tunayo ambayo yeye mwenyekiti na mtendaji.
Anatembelea nani?
Ndio. Kwa hiyo tupo naye pale ambayo inafanya kazi na kuzungukia kwenye baadhi kuangalia mazingira yapo vipi. Kwa hiyo imetusaidia pia hiyo.
Kipindi cha nyuma, naamini katika maeneo yako uliwahi kushuhudia choo cha shimo kikiwekwa majivu ili walau kisitoe harufu. Na je, ulikwisha shuhudia choo kikiwekwa pazia la kitenge? Unafahamu kwamba vyoo hivi vinatambulika kwa herufi? Kuna X, kuna A, kuna B, kuna C, kuna D. Lakini kwenye C na D ndo ambako kuna namba nyingi yenye vyoo. Sasa mwenyekiti, utueleze haya makundi yakoje na sifa zake za hivi vyoo. Ni X ni kipi, B ni kipi, C, D, A.
Ya, sawa.
Karibu mwenyekiti.
Kwa ufupi, ina maana kwanza ngoja nianzie kwenye ubora. Ina maana kwamba mtu akiandikiwa choo cha D, ina maana huyo ndio amekidhi vigezo, yani ina maana kwamba kina sinki, ina maana kwamba kimeboreshwa, ina maana kwamba na sio cha kulenga moja kwa moja. Ina maana kwamba chumba kinakaa pembeni na shimo linakaa nje ya chumba kile. Kwa maana hiyo uchafu unakuwa unasafirishwa unakaa kwenye shimo la nje. Kwa maana hiyo humu ndani kunakuwa kuna komeo safi, nani ndo chilizi na sabuni na kila kitu. Vile vitu vyote vinavyohitajika katika usafi. Kwa maana hiyo Hicho ndio choo namba 1. Hiki unachosema hichi cha C, C hicho ina maana kwamba daraja lake linakuwa limeshuka kidogo.
Si.
Ina maana kwamba
Huyu anakosa nini?
anakosa vigezo. Mwingine anaweza kuwa ana sinki sawa, lakini hana lakini humu ndani amepiga safi kila lipu na kila kitu vipo, lakini anakuwa amekosa kigezo kidogo, na jengo linatakiwa liwe la tofali na kadhalika na limeezekwa vizuri. Yani ina maana hapo tunajazia jazia, ina maana kwamba hata kile cha kwanza jengo linatakiwa lisivuje, liwe limepigwa lipu na kama ukiwezekana lipigwe marumaru.
Sawa, kwenye X, A na B hapa Kanikelele hakuna namba, hakuna namba. Yaani huku ni 0 0 0. Hii inamaanisha nini?
Na ndio maana mimi huko sijaongelea, huko tulishapiga marufuku. Yaani maana kwamba hakuna mwananchi mwenye choo cha aina hiyo, na la sivyo hatungeshinda.
Aha. Kwa hiyo vilikuwaje hivi?
Yaani hivi, yani vile tunavyosema havifai, vile vilikuwa vya shimo moja kwa moja, halafu inzi pale wanakuwa ndio pango lao.
Aha.
Yaani uchafu ule unatapakaa hausafishiki. Inakuwa ile choo ya zamani ile ambayo haisafishiki. Kuna miaka fulani walikuwa wanasema unaweka majivu. Sasa vile sisi tulishaachana navyo. Hatuko huko kabisa.
Waswahili husema sheria zinahitaji kutekelezwa ili ziwe na maana. Sasa kijiji hiki kina sheria, kanuni na taratibu ambazo huwaongoza katika usafi wa mazingira.
Kimsingi mahali popote bila sheria hatuwezi kwenda. Sheria na hiyo, kwa mfano kama mtu asiyekuwa na choo anatozwa kwa mjumbe ndio hiyo 100,000, lakini kwa mtu wa kawaida anatozwa shilingi 70,000.
70,000.
Si ndio ilipo hapo? Kwa maana hiyo sasa hizo zikilipwa, sio kwamba zinalipwa holela mtu aziweke mfukoni, hapana. Ila zinalipwa kwa utaratibu na mtu anakatiwa risiti na anaenda kusimamiwa kuhakikisha kama hana choo. Anasimamiwa kuhakikisha zinafyatuliwa, kama ni tofali zinafyatuliwa na choo kinajengwa kwa wakati, anapewa muda.
Kupitia zile fedha au kwa fedha zake zingine.
Zile fedha kazi yake kuu ni kwa sababu tuna kamati na tuna shughuli za kuzungukia usafi wa mazingira na nini.
Yeah, okay, zinatumika huko.
Katika hizo fedha pia wajumbe wanapozungukia, hiyo ni posho pia.
Yeah, sawa.
Na zingine zinafanya kazi muhimu za kiofisi.
Okay. Mtu hana shimo la choo inakuwaje?
Hana shimo la choo,
Ndo huko tunapokuja kwenye 70,000.
ina maana kwamba hapo katika hizo sheria hapo kuna mjumbe na raia wa kawaida. Ina maana tuliweka sheria kubwa zaidi hapo kwa mjumbe kwa sababu sisi ni mfano.
Yeah.
Sisi ni mfano, kwa maana hiyo huwezi kwenda kuhimiza mwananchi afanye atekeleze sheria kama wewe hujatekeleza.
Yeah.
Kwa maana hiyo kiongozi uwe mfano. Kwa maana hiyo mimi mwenyekiti, mtendaji na wajumbe kwa ujumla tunaanza kwanza sisi kabla ya wananchi wa kawaida.
Kujifunza hakuishi. Unaweza kujifunza kwa yeyote. Kanikelele wanasema mikono iko wazi na mioyo yao ni safi kwa yeyote anayetaka kupata maarifa ya afya na usafi wa mazingira, ili pengine naye siku moja aweze kuwa mshindi.
Kampeni ya afya na usafi wa mazingira si kwamba kwa ajili ya mashindano tu, hapana. Usafi ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hii tunavyoingia kwenye mashindano ni kama tu kutuongezea nini ziada. Lakini mimi nataka niseme kwa wale wenzetu ambao hawajafunguka juu ya hii kampeni ya afya ya usafi wa mazingira, sisi hatuna uchoyo. Kwa sababu hii ni bahati tuliyopewa sisi, lakini tunataka tugawe bahati na kwa wenzetu wengine pia. Mwanzo tulikotokea sisi tunatamani na wenzetu wengine Tanzania nzima wengine pengine wangefanana na sisi. Nafikiri mlivyokuja sasa mnaangalia msimu ilikuwa inanyesha mvua, lakini nafikiri mnaona mazingira yalivyo yapo vizuri.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kanikelele, kata ya Lupembe, halmashauri ya wilaya ya Njombe, jina langu ni Dora Kacheche, mwenzangu ni Mfaume Pastori, wapiga picha wetu ni King Ahazi, Ezekiel Mponzi na Adrian Amos.